Kangu kumbe wewe. Mimi nikajiuliza ni mgeni gani jamani huyu tena amekuja. Nikajua jamani na mimi nishapata kipozo cha moyo. Kumbe kaka yangu jamani. Mbona nguo nzuri, mbona nguo mpya? Umetoa wapi hizo kakaangu jamani? Nani amekununulia nguo hizo? Mimi ninavyojua kabisa hata mshahara hujapokea kakaangu. Usiniambie kwamba una hela umeficha. Kakaangu, lakini mimi nikiangalia mpaka saa hujawahi kuvaa saa inaonekana ya gharama. Kaka umesahau nyumbani kule wanapiga miayo, chakula hakuna kakaangu, navaa mavazi ya bei ghali kabisa, anaonekana sio mavazi ya mtumba. Tena dukani.
Dadangu, mimi mwenyewe najishangaa kama unavyonishangaa wewe. Unajua bosi wangu ndo amenipeleka kwenye duka. Hilo duka unajua ametoa shilingi ngapi? Dadangu amehesabu pesa pale, zimeanguka pesa kama mvua kwa kuninunulia tu hizi nguo. Na hizi nguo nikawa nafikiri labda navaa naenda kukutana na rais au mawaziri fulani hivi. Lakini nashangaa nimefika pale nimekutana na wanawake tu. Nikawasalimia pale. Mimi nikawa nimekaa pembeni na kunywa soda, wananiuliza mbona hutumii kilevi chochote, naambia hapana. Nikakaa tu pale nikawa nawaangalia. Mambo ya bosi wangu haya.
Ni story. Una uhakika huyo bosi wako kweli kakununulia nguo hizi? Kakununulia shilingi ngapi kwanza? Tuanzie hapo.
Sasa dadangu, unanijua kabisa na unajua mfuko wangu namna ambavyo ulivyokuwepo. Unafikiri mimi ningenunua nguo ningetoa wapi pesa? Hii bosi wangu ametoa, katoa kitita pesa kama nakwambia pesa pesa. Yule mwanamke ana pesa bwana. Mwanamke ana pesa, mwanamke ana sijui hata nisemeje unielewe. Katoa shilingi 250,000.
Mungu wangu jamani, pesa zote hizo katoa tu kwa kununulia nguo. Ah, Nestori, sikiza nikwambie. Wewe niambie kama mwanamke wako. 250,000. Na wewe ukaenda kununua nguo ya 250,000 kakaangu, unavyojua hali ya maisha ilivyokuwa ngumu jamani. Hiyo si pesa jamani ya baa. Ndio pesa ya baa ambayo tunaipata. Yaani unatembea umevaa pesa ya baa. Yaani unatembea na baa mwilini mwako. Nestori, unasahau maisha haraka kakaangu. Hebu angalia. Dada yako kiwigi kile kile ninachokivaa mpaka nanuka ubongo. Kweli basi hata ungenibadilishia kiwigi.
Yaani dadangu, wewe mwenyewe unashindwa kunielewa. Sijatoa pesa yangu mfukoni hata shilingi 100. Kila kitu mimi nimenunuliwa na huyo mama. Na mimi nimevaa pale, nikawa nataka nikavae yale manguo yangu ambayo nimeenda nayo. Kwanza kayaacha kule kule. Dadangu, huyu mwanamke ana pesa. Na huyu mwanamke amedhamiria kabisa kunitengeneza. Najiona kabisa miaka mingapi sitokuwa huyu ambaye unayeniona sasa hivi. Nakwambia tena, nitakuwa mtu mwingine wa tofauti kabisa. Kwa hiyo wewe ulikuwa unasikiliza maongezi ambayo unazungumza na binti yangu. Sia, nimekuambia kitu gani? Usije ukanikaribia hata dakika moja. Nataka uniambie ukweli. Baba yake Ria ni nani? Hicho ndo ninachotaka kusikia kutoka kwako. Basi. Alafu pia naomba usije hata dakika moja ukaingia katika chumba ambacho mimi nakaa. Nimekuachia chumba kikubwa. Utakaa kule na mimi nitakaa chumba changu.
Frenki, sidhani kama kuna haja ya kumjua baba yake Riani kwa sasa hivi mume wangu. Sioni kama kuna haja hiyo. Riani ni mtoto wako, ulimpokea tokea akiwa mdogo. Kwa nini usiendelee kumlea na kumtunza? Kwa nini unatafuta vitu ambavyo vitakuja kukuumiza moyo? Sikiliza nikwambie, yule mwanaume ninavyomjua hawezi kurejea kuja kumchukua mtoto. Tayari nilishamwambia kwamba mtoto ni wa kwako, na hajui kama yeye ana mtoto na mimi.
Hakuna mahali popote ambapo niliposema kwamba nitampatia mtoto, lakini nataka kumfahamu huyu mjinga ni nani ambaye aliweza kuzaa na wewe. Sia, mimi sionekani wala sikai kama mjinga. Ninachotaka ni wewe uweze kuniambia ukweli wote. Kama ukweli umeshakuja kwenye light, ni lazima uweze kumaliza kwa kuniambia ukweli wote, and then tuangalie namna gani ya kuweza kutengeneza tena upya familia, kwa sababu hii familia ambayo nilikuwa nikidhani nimeitengeneza kwa muda, naona kama inaenda kuvunjika vipande vipande.
Usiseme hivyo Frenki jamani. Kwa nini unasema hivyo? Makosa niliyoyafanya mimi hata wewe umeyafanya makosa hayo hayo. Nakubali sote tumetenda makosa. Wewe umemleta Cindy katika familia na mimi nimemleta Riani katika familia, lakini wote niko tayari kuweza kuwakubali kama watoto wetu. Tafadhali nakuomba Frenki, nakuomba sana uweze kumchukulia Riani kama mwanao. Tafadhali usimtenge.
Ni ngumu sana mimi kukuweza kukuelekeza kitu ukaweza kunielewa. Ikifikia muda ambao utanielewa, utajua namaanisha kitu gani.
Naona umeanza ufuska, umeanza ufuska. Yaani unalala nje, unakuja sasa hivi Mansuri. Hebu niambie umetoka wapi? Umetoka wapi? Na ukinidanganya Mansuri, nitapasua hiyo kichwa yako. Mimi mama yako tokea nikiwa msichana mdogo, tokea matiti yangu haya yaanze kutoka, sijawahi kulala nje. Wewe binti, leo hii umeamua kulala nje na kuja asubuhi. Yaani mama, sijui hata nisemeje jamani. Unajua nilikuwa nakuja nyumbani, sijui nilipatwa na kitu gani. Ghafla tu nasikia eti huko nikaanguka. Mama, basi baada ya kuanguka nikapelekwa hospitali. Yaani hapo unaponiona hapa nimeamkia hospitali. Yaani mama, sijui ni ugonjwa gani jamani, wamekuwa wakiniloga. Yaani hao wachawi sasa hivi sijui hata nisemeje mama. Ah, kweli mama, hata ningekufa hata ungejuaje sasa? Hata mimi naona ulianguka Mansuri, ulianguka tena, ulikuwa unaumwa kweli kweli. Uliondoka hapo umevaa hivyo, uliondoka umevaa hivyo. Unafikiri kwamba sikukuona wakati unaondoka? Sasa unataka kunidanganya mama yako kwamba mimi wewe ni mtoto, mama yako sasa ni mtoto mdogo. Mansuri, mimi ni mama yako. Wakati unazaliwa nilikuzaa mimi. Mimi nilizaliwa kitambo kirefu. Najua ukiwa unanidanganya. Niambie, ulikuwepo kwa yule mbaba? Yule mbaba ndo ambaye ulikuwepo kwake. Yaani mama, sijui kwa nini uniamini. Kiukweli nilianguka. Sasa si huko hospitali kuna nesi mmoja alijitolea na kunipatia nguo. Tunaweza tukaenda mwenye wawili mguu kwa mguu mpaka hapo hospitali. Kiukweli mama, jua sijui lilikuwa kali, sijui nilikuwa sijanywa maji, sielewi ni nini kilinikuta, lakini nasikia watu walisema walisikia tu kishindo kizito, na mimi nilikuwepo tu hapo chini nikiwa na garagara. Yaani Linda, najiona maisha yangu yakienda kubadilika. Huyu kijana akiingia katika mikono yangu ni mtu ambaye hatikiswi na kitu chochote. Namtengeneza huyu kijana. Yaani leo umemwonaje alivyokuja pale na kuja kutusalimia? Ni kijana ambaye anavutia, na kiukweli nafurahia kuweza kuwepo na huyu kijana, japo bado hajajua lengo langu kamili ni lipi, lakini nadhani kijana huyu wa sasa atanifaa na atakuwa wa kwanza na wa mwisho.
Samahani rafiki yangu Pati, lakini lazima nikuulize hili swali. Kwa nini wewe haupendi kuwa na watu ambao labda wamekuzidi umri kidogo? Kwa sababu tunavyojua una pesa Pati, huna kitu ambacho utakitaka wewe ukikose kwa pesa yako mwenyewe. Kwa nini unawapenda hawa vijana wadogo? Kwa nini unapenda kuwalea hawa vijana wadogo? Eti Pati, samahani, nakuuliza tu, ningependa kujua, labda mimi kuna kitu ambacho sikioni kwa hawa vijana wadogo ambacho wewe unakiona, ungeweza kunielimisha kidogo.
Ngoja nikwambie, ukiwa na pesa kama mimi ni ngumu sana kuweza kupata mtu anayekupenda kwa dhati, lakini hawa vijana ambao mimi nawatengeneza ni ngumu sana wao kuweza kukimbia, kwa sababu pesa yangu ndo ambayo inayomtengeneza mimi, ndo ambaye ninamjenga yeye awe yule mtu ambaye ninayemtaka. Lakini hawa ambao wana uwezo wa kukupatia kila kitu ambacho wao wanafikiria kwamba wanaweza kukupa ambavyo sivyo, wanaweza wakakupelekesha katika maisha na ukapoteza direction.
Nimekuelewa Dapati, nilitaka tu kujua. Unajua, wakati mwingi sana nimekuwa nikijiuliza maswali. Nilikuona kama mwanamke ambaye umefanikiwa sana, nikawa najiuliza kwa nini unataka kuteseka na hawa vijana wadogo. Sasa nimekuelewa maana yako halisi ni ipi. Unajua, kwa mimi ningependa sana kuweza kumpata mtu ambaye amenizidi umri, eh? Awe mume wangu. Nimechoka kuhangaika, lakini kila ninapokwenda labda tunaweza tukaanza mahusiano vizuri, wakati mwingine unashangaa mtu amepotea na nini. Kwa hiyo mimi nakuelewa hayo unayoyasema, kwa sababu maumivu ya mapenzi hata mimi pia nimepitia.
Hebu nikuulize bwana, nimekuona kule ukiwa unakumbatiana na mke wangu. Unajua yule mwanamke aliyoko kule ndani ni mke wangu. Wewe ni mteja ama ni mteja wa vitu vingine? Ningependa kufahamu hilo, kwa sababu pia nimeambiwa kuna mwanaume uwaga anakuja hapa mara kwa mara. Yawezekana sasa ni wewe, na kama nisingekuona ukiwa unakumbatiana na mke wangu, ningeweza kusema labda ni mteja na nikakusalimia vizuri ukapita. Hebu niambie, Ni nini unachokitafuta katika himaya yangu? Mke wako ni yupi? Huyu mwanamke ni wa kwangu, ni mpenzi wangu, na kumbe wewe ni yule mwanaume ambaye alisema kwamba ulimwacha na kwenda kuzaa na ndogo ndogo ambayo ni msichana wa kazi alikuwepo nyumbani kwenu. Unawezaje kumwacha mwanamke mzuri kama huyu kwa msichana wa kazi? Unawezaje kufanya vitu kama hivyo? Sisi ni watu ambao tumejaliwa mioyo mikubwa, ambao tunawasitiri wanawake kama hao wanaoteseka, wenye uzuri na urembo wa hali ya juu, lakini wanateseka kwa mapenzi. Ndivyo alivyokudanganya, Amekudanganya danganya tu, na wewe kwa sababu ni mwanaume mpumbavu ambaye hujui kufikiria, unaamua kuingia katika himaya ya mtu. Hivi ngoja kwanza nikuulize kitu. Nikiamua kukudhuru sasa hivi, nikiamua kuweza kukufanyia kitu chochote, kuna mtu yoyote ambaye anaweza kuniuliza maswali? Wakati wewe ndo uliotoka huko ulikotoka na kuja kuingia katika himaya yangu. Unaona namna ulivyokuwa mwanaume mpumbavu? Unakuja kuja tu, unatembea tembea tu kama mbuzi wa kwako mwenyewe umeshindwa kumfuga. Wacha tukuonyeshe sisi namna ambavyo tunaweza kumfuga na akatoka maziwa. Una uhakika gani ya kusema kwamba mwanamke mrembo kama yule hawezi kukuzalia? Tunajuaje kama wewe ndo ulikuwa una tatizo? Mimi ni beberu, naweza kuzalisha hata mbuzi ambazo hazina uwezo kabisa wa kuzaa. Na siku za karibuni utasikia mbuzi huyo akiwa analia kwa maumivu ya furaha. Sawa, tutaona huyo mbuzi asipoondoka na kurudi alikotokea bila kuwa na kitu chochote chenye faida.
Hivi Akida, unawezaje kufungua ile duka wakati mamangu yuko kule nyumbani anaongea vitu ambavyo havieleweki? Akida, umemloga mama sasa. Yaani umemfanya mama hajielewi, hajitambui. Alafu umekaa dukani hapa unauza. Hebu niambie pesa zake unapeleka wapi? Kama wewe sio mwizi wa familia, unawezaje kufungua duka la mtu ambaye hajitambui? Naomba kuanzia leo hii uondoke. Niachie duka la mamangu na nitaliuza mimi mwenyewe. Huhusiki wala hutakiwi kuwepo hapa. Umenisikia wewe kinyago? Kwanza nikuulize we Jamila, ulikuwepo wapi? Ni nani ambaye ajui kwamba wewe umemloga mama yako? Alafu unakuja kuniambia eti nilikuwepo wapi? Mimi nauza. Nilisema nitamuuzia mama Mangare na pesa zake sitotumia hata shilingi 100. Mama Mangare ameniamini na kunikabidhi hili duka. Unafikiri ninaweza kukupa wewe? He, nenda hata kwa mwenyekiti wa kijiji. Mama Mangare alienda pale na kwenda kuongea na mwenyekiti wa kijiji. Wewe usije ukasogelea kabisa katika hili duka. Sasa hivi unakuja unataka duka. Eti unasema nini wewe kichwa tofali? Alienda kwa mwenyekiti wa kijiji kwenda kufanya nini? Na huyo mwenyekiti wa kijiji, yeye duka la mamangu linamhusu nini? Zile ni pesa za baba yangu ambazo mamangu amekuwa akitumia na kuzifanyia biashara. Ilikuwa ni kwa manufaa yetu sote, lakini mamangu kwa sababu ni mbinafsi, ndio maana akaamua kufanya biashara mwenyewe. Hivyo unawezaje kuniambia kwamba mimi nimemloga mamangu? Nawezaje kufanya kitu kama hicho? Unajua huna adabu hata kidogo mtoto. Nitakuja kukutoa manundu wewe usipoangalia vizuri, mjinga wewe. Mimi nilishatolewa manundu na hapa penyewe nina manundu kila mahali. Lakini hayo manundu hayatonipeleka mahali popote. Sasa hivi natakiwa tu niuze. We kama unaweza kuita wateja hapo, hebu ita wateja tuweze kupata pesa, mama Mangare aweze kupona uchizi. Unajua uchizi wake ule unatokana na pesa, lakini ukimpatia pesa haiti tena hapa, uchizi unapona. Umenisikia wewe? Badala ya kusimama hapo na kuniangalia kama vile ni mti ambao usiokuwa na damu, hausogei wala uendi popote. Sasa kwa taarifa yako, kama unafikiri utamwibia mama yangu, naenda huko kwa mwenyekiti. Nikirudi utaamka hapo ulipokaa.
Mimi nimekukabidhi duka uweze kuuza hili duka, eh? Unaenda kuleta mwanaume wako mfuska mwenzio huko, unaenda kumleta katika duka hili. Rashida, hapa utaondoka kama ulivyokuja. Hili duka ni jasho langu, ni pesa yangu, na hata taarifa zilizoandikwa katika hili duka ni za kwangu. Nadhani unanielewa katika hilo. Kwa hiyo kama umeamua kwenda kuolewa katika ndoa nyingine, itakuwa ni vizuri, lakini utaondoka kama ulivyokuja.
Hivi umechanganyikiwa Peter? Tayari ulishahamia kwa yule mwanamke wako. Uliniacha mimi mwenyewe, ulitegemea nifanyeje? Mimi bado msichana mdogo, bado ninaita, damu inachemka. Nahitaji mwanaume ambaye atakaye kuwa ananihudumia. Haukuwepo wakati nakuhitaji. Usije ukaanza kunilaumu sasa hivi. Hii duka tunajua kabisa ulinikabidhi mimi na ni duka yangu. Naweza kufanya chochote ninachokitaka.
Kwa hiyo wivu usije ukaingiliana na kitu chochote hapa. Nilikutumikia ukanipatia duka. Kwa hiyo naomba tuachane kwa amani.
Ulinitumikia na nini wewe mwanamke? Ulinitumikia na nini? Ulinizalia mtoto? Huna chochote ambacho ulichokifanya kwangu. Zaidi sana mimi ndo nilikuwa napambana kufa na kupona. Sasa ngoja nikwambie, maadamu umeshapata bwana mwingine wa kwenda kuishi naye, mimi sikukatazi. Yawezekana huyo bwana anaweza kuzalisha mbuzi zote ambazo zimeshindikana, na wewe ukiwa mmoja wapo. Mimi ni nani niweze kupinga? Utakwenda, lakini hakuna kitu changu hata kimoja utakachokiondoka nacho.
Unanichekesha sana Peter. Nimekuachia kila kitu, lakini duka siwezi kukuachia. Tutapigana vita ambayo haina mwisho ili niweze kupata haki yangu. Ulinitumia kila wakati ulipotaka. Kuzaa sio kosa langu mimi. Siwezi kumpangia Mungu ni wakati gani ambapo atanipatia watoto. Umenisikia Peter vizuri? Umepata kila laheri kwako na huyo mwanamke wako, na mimi niache niwe na furaha. Sio sasa hivi unaanza kuninyang'anya duka ambalo nimekuwa nikilihudumia kwa muda mrefu. Nisikilize nikwambie wewe, usije ukakaa karibu na mimi. Unanisikia vizuri? Sitaki kuviona vimeseji vyako katika simu yangu, mnafiki mkubwa wewe. Unajidai ni rafiki yangu wa karibu sana. Najua unampatia mamangu taarifa zote kuhusiana na mimi. Wewe ni mnafiki na nimechelewa kulijua hilo. Na kama unafikiri kwamba nitakusamehe Diana, siwezi kukusamehe hata kidogo, kwa sababu wakati nilipokuwa nakuhitaji the most ndo wakati umekuja kunisaliti na kujiunga na adui mama yangu.
Ria ni rafiki yangu, kwa nini huoni kama nilikuwa nakusaidia? Ria, nilikuwa naona unachanganyikiwa. Nilikuwa sina njia nyingine ya kuweza kukusaidia zaidi ya kuzungumza na mama yako. Mama yako anakujua vizuri kuliko mtu mwingine yoyote. Ria, ni tafadhali, naomba unisamee. Kiukweli nimekumisi rafiki yangu, na ndio maana nimekuwa nikikutafuta na kukutumia meseji, kwa sababu ningependa kujua unaendeleaje, unajisikiaje. Rian, nakuapia tena sitomwambia mama yako kitu chochote, lakini usinitenge kama rafiki yako.
Ingekuwa kweli unanihitaji mimi kama rafiki yako, ungeangalia namna gani ya kuweza kuishi na mimi na sio kulipuka lipuka tu na umbea wako ulioubeba. Umebeba kichwa kikubwa kama tanuru la moto. Nikajua kwamba yani ni mtu mwenye akili timamu, kumbe huna akili yoyote. Unafurahia shida zangu ambazo ninazopitia. Najua katika watu ambao wamefurahi kuwa mimi sio mtoto wa Frank ni pamoja na wewe. Sema unafiki tu ambao unaokutawala. Mpuuzi mkubwa wewe. Sikutaki tena katika maisha yangu, rafiki mnafiki.
Kweli Rian, unasubutu kusema hivyo? Rian, mimi ni rafiki yako, kwa nini hutaki kuliona hilo? Sikulazimishi, lakini hebu angalia, umekuwa ukinitusi, umekuwa ukinifanyia kitu chochote na wala hata sijawahi kulalamika. Rian, nimekulinda. Nilikuwa nakuona kabisa unaingia katika msongo wa mawazo na unaweza ukafanya kitu kibaya. Nisingeweza kuvumilia iwapo kitu kibaya kingekutokea. Rafiki yangu, hebu tufute hayo mambo, tuchane huo ukurasa, tuanze ukurasa mpya.
Huo muda kwa sasa sina. Sina hata kidogo. Nini kilichokuleta katika duka langu wewe mzee? Nimeshakwambia kwamba sikutaki. Na kama unafikiri kwamba nitakukubalia leo, mzee, naweza nikakumwagia maji ya moto ama nikakumwagia hata asidi, ukatoka huku ndani umebabuka. We mtu gani usielewa kwamba sikutaki? Ni mtu gani wewe usielewa maana ya kukataliwa eh? Ulishawahi kutembea na rafiki yangu huko zamani, ulitembea na Sia. Sasa hivi unataka kuja kutembea na mimi? Si una mke wako wewe na familia yako?
Hebu ungenisikiliza kwanza. Kwanza nilikuwa sijui kama wewe na Sia ni marafiki, tena wa karibu kabisa. Naomba nisamehe sana kwa hilo, lakini pia ningependa kufahamu kitu. Sia niliwahi kutembea naye zamani na nilihisi kwamba ni mjamzito, ana mtoto, lakini hakuwahi hata siku moja kuniambia kama amebeba ujauzito wangu. Nilikuwa nasubiri aweze kuniambia kwa mdomo wake. Je, naomba uniambie, mtoto wake wa pili ni wa kiume ama wa kike?
Unatoka huko ulikotoka we mzee, unakuja kuniuliza mimi maswala ya Sia? Wakati mlipokutana mkatengeneza huyo mtoto ambaye wewe hujui hata ni mtoto gani, ambaye unamhisi katika kichwa chako eh? Ulikuwa wapi usimuulize huyo Sia mwenyewe? Na kama Sia mwenyewe hakuona umuhimu wa kukuambia, manake wewe sio baba mtoto. Unakuja kuniuliza kama nani? Mimi nitajuaje? Mimi ni mume wa Sia? Nenda kamuulize mume wa Sia ama Sia mwenyewe, na uache kunipotezea muda. Toka dukani kwangu, usije ukanizibia riziki bure.
Unajua wewe mwanamke, nilikuwa nakuona ni mwanamke ambaye unajitambua, unajielewa, lakini unaonekana tu ni mwanamke mpumbavu kama wanawake wengine. Mimi nimekuja hapa na masuala ya rafiki yako, sikuja hapa na masuala yako. Na kama ulikuwa unafikiri wewe ni mzuri kuliko hata watu wengine, ngoja nikwambie, ni huo weupe tu umekubeba. Lakini wewe ungekewa weusi wewe, hata mimi mwenyewe ningekuwa ni mzuri kuliko hata ulivyokuwa wewe. Kama unashindwa kunisaidia ni basi, sijaja hapa kuomba, nimekuja hapa kuweza kukuuliza. Kama umeshindwa basi.
Mlango ule uliokuja nao, naomba utoke.
Yaani kiulaini. Ai, mtoto alianza kukataa, akawa anakataa anakataa. Nikasema Mangi, hapa ni lazima niweze kuonyesha maujanja, ni pombe ni lazima zinyweke. Tukagonga glasi, tukagonga glasi, tukagonga bia, tukagonga bia. Mtoto si akakubali mwenyewe. Ah, mtoto huyu ndo mwenyewe ni mke halali wa Mangi. Mangi hapa nakwenda kuoa, nakwenda kuoa kabisa. Da, sijui ningekuta sio mtoto wa mzee Frenki ningefanyeje? Unajua nilikuwa napima DNA lakini nilikuwa na wasiwasi. Hata nguvu za kufanya kazi zilikuwa sina. Angalau sasa hivi nimepata nguvu. Ah, nimejisikia vibaya sana. Nimeelewa namna ambavyo Rian anavyojisikia. Inabidi nikae karibu na mdogo wangu sana. Mambo anayopitia kwa kweli ni mambo magumu. Yeye mwenyewe hatoweza. Da. Sasa mimi nataka nikuambie kwamba nataka nikawafuate hao watoto huko mjini. Sana sana ni huyu Nestor ambaye amepata kazi kwa mzungu. Niweze kwenda kuongea naye huyo mzungu kizungu kidogo. Yawezekana akaweza kutusaidia. Unajua tatizo la Nestor ni kuweza kuongea kizungu. Wanaweza wakawa wanamuibia wakati baba yake niko hapa naweza kumsaidia vizuri kabisa. Nimekaa hapa na kupiga mahesabu huku na kule, nikaona mimi pekee ndo ambaye naweza kwenda kuwasaidia. Nataka niende mjini.
Hivi Faridi, unawenda wazimu wewe? Alikuambia kwamba ukamsaidie? Faridi, mwache mtoto aweze kufanya kazi. Faridi, ulienda mjini mara ya mwisho, unajua ni nini kilitokea? Kidogo uanze kuwafukuzisha kazi. Faridi, ulienda kutukana boss. Sasa wewe ni Kiingereza gani ambacho unakijua? Kwa sababu tokea mimi nakujua Faridi, sijawahi kukusikia hata uongo na kweli unazungumza hicho Kiingereza, hata kama ukilewa sijawahi kukusikia. Hebu kaa hapa.
Na ndio maana unakufa masikini. Unakufa masikini kwa sababu wewe ni muoga. Uko tayari watu waweze kukunyanyasa na kukutumia bila hata kupata faida yoyote. Watoto wako mwenyewe unaanza kuogopa watu. Sasa mimi nataka nikakuwakilishe huko mjini. Unaanza kusema oh, Faridi kimepanda kimeshuka. Unafikiri mimi Faridi, mimi ni baba wa familia, baba wa boma ambaye naweza kufanya mipango yote kwa watoto wangu.
Hiyo mipango ungekuwa unafanya wakati walipokuwa wanakuwa, ukawasomesha shule nzuri, ungekuta sasa hivi unakula matunda mazuri. Lakini kwa sababu wewe ulikuwa unazingatia tumbo lako na pombe, ndio maana uko hivyo. Faridi, hautokwenda mjini kwenda kuwaharibia watoto wangu. Kama watakuhitaji wenyewe watapiga simu na kusema kwamba mama, tunamwomba baba aweze kuja, lakini hawajakuhitaji. Faridi, waache watoto waweze kufanya kazi, waache watoto waweze kujitegemea. Wale sio watoto wadogo, ni watu wazima kwa sasa.